Mwanamichezo mwenzangu, karibu tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumatatu ya Machi 13, 2023, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, klabu ya Yanga imeendelea kusogelea ubingwa wake wa 29 wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuilaza Geita Gold kwa magoli 3-1 na kufikisha alama 65 kileleni mwa ligi, ikiwa ni tofauti ya alama 8 na Simba iliyo nafasi ya pili yenye alama 57 baada ya Simba kuwachapa Mtibwa Sugar magoli 3-0. Tangu Geita Gold ipande ligi kuu msimu uliopita, imekutana na Yanga mara 4 kwenye ligi na haijawahi kushinda wala kupata sare, ikichapa mechi zote 4 za ligi. Nayo Singida Big Stars imesogea hadi nafasi ya tatu baada ya kupata sare ya goli 1-1 na Coastal Union hapo jana. Ligi hiyo itaendelea tena leo kwa mchezo mmoja ambapo Azam FC watakuwa ugenini Highland Estate Mbarali Mbeya dhidi ya Ihefu saa 10 jioni. Kwingineko, hafla ya kutoa tuzo kwa wanamichezo bora nchini wa mwaka 2022 zilizoandaliwa na Baraza la Michezo la Taifa BMT zimepangwa kufanyika Ijumaa ya Machi 17 wiki hii katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa BMT Leod Gatenga amesema tuzo za mwaka huu zitakuwa na vipengele 8 ikiwemo tuzo ya mwanamichezo bora wa kike na wa kiume, mwanamichezo bora mwenye ulemavu wa kike na wa kiume, mwanamichezo bora wa michezo ya shule wa kike na wa kiume, na wengine ni timu zilizofanya vizuri kimataifa pamoja na wanamichezo bora kwa kila mchezo aliyefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza, Neymar Jr alicheza mchezo wake wa kwanza na klabu ya Santos akiwa na umri gani? Na jibu ni Neymar alicheza mchezo wa kwanza na klabu ya Santos akiwa na miaka 17. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Twitter ni pamoja na Masaki Agrey, Amil Nyamafu na Mustafa Namende. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, pambano la Tyson Fury dhidi ya Alexander Usyk linataraji kufanyika tarehe ngapi na mwezi gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Arsenal imeendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu ya England kwa tofauti ya alama 5 baada ya kuwalaza Fulham kwa magoli 3-0. Sasa Arsenal imekuwa timu ya kwanza katika historia ya ligi kuu ya England kushinda mechi 5 za dabi ya London mfululizo tena bila kuruhusu goli. Na kiungo wa Manchester United Casemiro sasa atakosa michezo 4 ya ligi na kombe la FA baada ya kupata kadi nyekundu ya pili msimu huu katika mchezo dhidi ya Southampton uliomalizika kwa sare tasa. Casemiro anakuwa mchezaji wa kwanza wa United kupata kadi mbili nyekundu katika msimu mmoja tangu afanye hivyo Nemanja Vidic msimu wa mwaka 2013-14. Casemiro hakuwahi kupata kadi nyekundu ya moja kwa moja katika michezo 336 aliyochezea Real Madrid, lakini mechi 36 tu akiwa na Man United tayari ameshapata kadi mbili nyekundu za moja kwa moja. Na bondia raia wa Cameroon Carlos Takam mwisho wa wiki hii alimchapa tena mpinzani wake bondia wa Ufaransa Tony Yoka katika pambano la pili mfululizo la kimataifa la uzito wa juu lililofanyika kwenye ukumbi wa Zenith de Paris jijini Paris nchini Ufaransa usiku wa Jumamosi. Takam mwenye umri wa miaka 42 alishinda pambano hilo kwa tofauti ya alama dhidi ya Yoka ambaye ni mshindi wa medali ya dhahabu ya Olympic baada ya raundi 10 za pambano hilo kukamilika.
Bwana, mchuano ni mkali sana kwenye EA Radio Fantasy League, na tayari kwenye wiki hizi za mapema za mwezi Machi kuna gwamba hapa anaongoza hivi sasa.
Hili lilikuwa ni pambano la 47 kwa mkongwe huyo wa masumbwi Takam, na sasa ameshinda jumla ya mapambano 40 katika maisha yake ya kucheza ngumi, huku akipoteza mapambano 7 pekee.
Nafasi ya tatu ni Ibrahim Makbel, timu yake ni MC Bell FC, ana alama 154, lakini nafasi ya pili ni Kenyaman VVG, timu yake ni Man Vovo, ana alama 155, lakini ambaye anaongoza wiki hizi za mapema kwenye mwezi Machi si mwingine ni Flavian Ngororo, timu yake inaitwa Champion FC, ana alama 165.
Kwenye touchline, baada ya michezo ya wiki ya 27 ya ligi kuu ya England EPL, mameneja wa EA Radio Fantasy League wamevuna alama za kutosha kuelekea kumpata mshindi wa mwezi Machi.
Bila shaka Bwana, mchuano ni mkali sana kwenye EA Radio Fantasy League, na tayari kwenye wiki hizi za mapema za mwezi Machi kuna gwamba hapa anaongoza hivi sasa.
Wamewatumia wachezaji wengi sana ambao wana alama nyingi, mfano Kevin De Bruyne, Mohamed Salah, Marcus Rashford, bila kusahau Braut Erling Haaland ndiye ambaye anaongoza sana.
Nafasi ya tatu ni Ibrahim Macbell, timu yake ni MC Bell FC, yeye ana alama 154, lakini nafasi ya pili ni Kenyaman VVG, timu yake ni Man Vovo, ana alama 155, lakini ambaye anaongoza kwa wiki hizi za mapema kwenye mwezi Machi si mwingine ni Flavian Ngororo, timu yake inaitwa Champion FC, ana alama 165.
Kucheza ni rahisi tu, tembelea www.fantasy.premierleague.com, tumia kodi ya kibabe WO7WZ kwa herufi ndogo upate nafasi ya kushinda 400,000 mgao wangu wa kwanza na kifurushi cha DStv pamoja na vifurushi kamili 50,000 kwa mshirika. EA Radio Fantasy League inaaminiwa na DStv.
Bila shaka hawa wamewatumia wachezaji wengi sana ambao wana alama nyingi, mfano Kevin De Bruyne, Mohamed Salah, Marcus Rashford, lakini bila kusahau Braut Erling Haaland ndiye ambaye anaongoza sana. Kucheza ni rahisi tu, tembelea www.fantasy.premierleague.com, tumia kodi ya kibabe 407WZ kwa herufi ndogo, uwe kwenye nafasi ya kushinda 400,000 kwa bingwa wa kwanza na kingamuzi cha DStv, 150,000 mshindi wa pili, 50,000 kwa mshindi wa tatu. PA Radio Fantasy League inadhaminiwa na DStv Tanzania.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DullaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.